Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, bado tupo katika mchaka mchaka wa asubuhi wa kipindi hiki cha Morning Trumpet, na sasa ni wasaa mwingine wa kufahamu nini ambacho kinachoendelea hapa, na hii ni sehemu nyingine ya kumalizia malizia mada asubuhi hii, na kwa wakati huu tutafahamu mfumo mpya wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ambao wakala wa barabara wa mijini na vijijini wameuleta mfumo huu. Lengo ni kuhakikisha wanakusanya mapato ya serikali na mapato hayo kuboresha miundombinu. Karibu sana, habari zenu?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Hawa ni ndugu zangu ambao tutashirikiana nao katika mjadala huu wa kuhakikisha tunafahamu huu mfumo mpya unafanya vipi kazi. Ninaye Mwasiti Kitogo, yeye ni mkuu wa kitengo cha habari kutoka wakala wa barabara vijijini na mijini. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Habari za asubuhi.
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema. Sawa sawa. Ninaye Aman Sumari, mtaalamu wa mifumo. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaendeleaje?
Salama.
TARURA naona mmekuja na njia ya kuhakikisha mnakusanya mapato vyema kabisa. Mtaalamu atueleze mfumo huu ni upi hasa? Mtaalamu atueleze. Karibu mtaalamu, utueleze kwanza, utufahamishe kuhusiana na mfumo huu, alafu tutakuja kwako Mwasiti.
Sawa.
Asante. Kwa kifupi, mfumo huu unakuja kurahisisha kwa mtumiaji wa maegesho ya vyombo vya moto katika malipo yake ya maegesho. Hii inarahisisha kuondoa kwamba kero mbalimbali ambazo zinawezekana ni changamoto kwa namna ambavyo makusanyo yanafanywa sasa hivi na malipo yake. Na vile vile kikubwa ni kwamba inaendana na itofautiani sana kama huduma nyingine ambazo tayari tumezoea kufanya malipo kwa kielektroniki kama vile huduma za luku, kulipia maji na vinginevyo. Kwa hiyo kikubwa sana hapa ni kuboresha namna ya ukusanyaji na kuongeza ufanisi katika namna ya kufanya malipo ya maegesho. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho.
Mwasiti, mligundua nini mpaka mkaja na mfumo huu?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, nadhani labda nizungumze niwaeleze wananchi TARURA ni nini.
Ndiyo. Sawa.
TARURA ni wakala wa barabara za vijijini na mijini ambapo ulianzishwa chini ya umeanzishwa chini ya ofisi ya Rais na serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia sheria ya uanzishaji wakala kupitia sheria sura namba 245 ambapo ulitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali la namba 211 na la tarehe 12 Mei 2017. Na lengo kubwa la TARURA ni kusimamia ujenzi na matengenezo ya barabara za mijini na vijijini ambazo barabara zile zilikuwa zikisimamiwa na halmashauri. Kwa hiyo sisi TARURA tumechukua hiyo mamlaka. Kwa sababu ni mamlaka ya barabara, sheria pia inatutaka tusimamie mapato. Yaani vitu vyote ambavyo vinahusiana na barabara zetu za TARURA sisi tunazisimamia na ni pamoja na mapato.
Ndiyo.
Na ukiangalia vyanzo vya mapato kwa TARURA tuna ile gao la serikali tunasema government subvention, na pia tunapata kwenye road fund, na pia viko vyanzo karibia takriban 8, lakini katika hivyo 8 pia tunapata vyanzo vyetu kutumia na zile hifadhi zetu za barabara, matumizi ya hifadhi za barabara na matumizi ya maegesho katika hifadhi zetu za barabara. Yeah. Na labda pia nikwambie dhima yetu. Dhima yetu kubwa ni kupanga, kusanifu na kufanya matengenezo ya mtandao wa barabara kwa gharama nafuu ambazo zinaleta matokeo endelevu kwa faida ya kijamii na kiuchumi. Umeona? Kwa hiyo hayo ni malengo makubwa ya TARURA.
Kwa hiyo labda nini ambacho kiliwafanya mkaja na mfumo huu mpya?
Sasa kwa nini tumekuja na mfumo huu? Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria mpya ya fedha inataka malipo yote ya serikali tulipie kwa njia ya kielektroniki. Yaani inaenda kwenye, unalipia moja kwa moja serikalini. Tunaita GEPG, ambapo hata makampuni mengi, yani taasisi nyingine za serikali zimeshaanza.
Zinafanya.
Kwa hiyo na sisi TARURA inatupasa tufanye hayo malipo kwa kutumia hiyo System ya kielektroniki. Umeona hiyo moja, na mbili pia katika kuongeza makusanyo kwamba sasa hivi ukiangalia katika miji mingine tunachokifanya tunatumia zile post machine ambapo tunamtegemea wakala. Umeona? Kwa hiyo sisi tunategemea third party, serikali inategemea third party imletee pesa. Umeona? Kwa hiyo sasa tunataka kuachana nako huko. Tunataka mwenyewe mtu anayetumia yale maegesho alipe moja kwa moja serikalini. Umeona? Kwa hiyo ndio sasa imetusukuma.
Muachane na wale watu ambao,
Ehe. Kwa hiyo na inavyotuongezea makusanyo na yale makusanyo yetu, kumbuka ndio vyanzo mojawapo ya fedha vya TARURA. Kwa hiyo inasaidia katika kuongeza fedha kule ili kuweza kuboresha barabara zetu.
kwa hiyo mlibaini mlikuwa mnapoteza mapato kwa kutumia
Of course inapoteza kwa sababu unategemea third party. Hata wewe nadhani ni shahidi, unapopaki gari saa nyingine mwingine anaondoka kwa sababu yule anayekusanya saa nyingine nadhani kunakuwa saa nyingine mtu anaondoka hajalipa, mwingine anaweza akampa 200 au 500, anatakiwa alipe labda kwa saa 500 for example hapa Dar es Salaam, lakini amekaa masaa 3 au amekaa masaa 6 akampa 2000 ampi risiti. Unajua tena, umeona. Kwa hiyo sasa ile inapelekea sisi tunapoteza mapato, lakini kwa utaratibu huu, kwa sistimu hii ambayo tunataka kuingia, hii inakuwa ina assurance 100%
kukusanya mapato. Sasa wakati huu mnaboresha mfumo wenu wa kukusanya mapato, fedha hizi kwa watu, na vipi mnaboresha huo utaratibu mzuri wa watu kuwa na sehemu nzuri ya kuweka magari yao,
kwa sababu
isiwe sasa kero? Mnaboresha mifumo ya kukusanya fedha kwa watu, alafu mambo yanakuwa ndo vile vile
kwanza, ndugu mtangazaji, nikwambie kwamba sasa hivi tunachokifanya jaribio tunalifanyia Mwanza. Hii malipo ya kielektroniki kwa njia, I mean malipo ya maegesho kwa njia ya kielektroniki. Na katika Mwanza tunakusanya, jaribio letu liko katika jiji la Mwanza na halmashauri ya Ilemela. Umeona. Kwa hiyo sasa tunapofanya hayo majaribio kuangalia mfumo wetu unafanyaje kazi, yani tunataka tuufanye kwamba mfumo uwe rahisi kwa watumiaji, usiwe kero. Kwa hiyo kama kuna matatizo madogo madogo sisi tunayarekebisha, alafu baadaye ukiwa vizuri tunausambaza katika majiji yote.
nchi nzima.
Kwa ufupi kwamba tukipata yale mapato ndio yanarudi katika kutengeneza zile barabara na kuboresha yale maegesho. Na yale maegesho tumeyatambua kwa mjini Mwanza, tumetambua yale maegesho. Kwa hiyo mtu anajua kwamba hii barabara ya TARURA tunafanya maegesho na tunakuwa na zile signpost, zile alama za barabara kwamba tunasema kwamba hapa ndio anakuambia lipa maegesho ya vitu kama hivyo. Tuna zile signpost ambazo zinaonyesha alama.
Amni, tutakuja kwako wewe utueleze huo mfumo namna unavyoweza kufanya kazi huo, lakini ngoja Mwasiti hapa nifahamishe.
Naam. Sawa.
Lakini barabara zenu mbona zimekuwa zimeingiliwa, kunafanyika shughuli zisizokuwa rasmi na kusababisha tabu kwa watumiaji wa usafiri wa vyombo vya moto?
Aha.
Hamzilindi, hamna utaratibu wa kuwaonyesha watu sehemu za kufanya shughuli zao, ama nini ni shida? Ama usimamizi shida?
Unajua hapana, sisi barabara yani kuna matumizi ya hifadhi ya barabara. Sisi hatukatazi, lakini matumizi hayo ya hifadhi ya barabara lazima pia uyalipie. Umeona? Kwa hiyo kuna matumizi
Kwa wale wanaofanya biashara pale wamekuwa wamelipia katika hifadhi za barabara.
of course hautakiwi kufanya katika barabara kabisa, lakini hifadhi ya barabara inatakiwa itumike. Haina shida. Ila sasa unavyotumia hifadhi ya barabara lazima uilipie. Umeona? Na hata yoyote tu mwananchi yote kwamba anaona kwamba eneo hili naweza nikaweka labda kioski changu kwenye ni hifadhi ya barabara, anakuja anaomba maombi kwa mratibu wa mkoa. Tuna waratibu wa mikoa wa TARURA katika kila mkoa. Tuna waratibu 26 Tanzania bara. Umeona? Kwa hiyo mtu kama anaona kwamba katika hii hifadhi ya barabara na anajua kwamba hii ni barabara ya TARURA, umeona? Kwa hiyo yeye anaweza akaenda kuomba kibali kwa mratibu na akampa akatumia. Sheria inaruhusu ya.
Kwa hiyo kumbe kuna barabara zenu za TARURA na barabara za TANROADS.
Barabara za TANROADS ni zile za kitaifa na kimkoa, lakini sisi ni zile za ndani za mijini, zile za ndani na vile za vijijini.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana Amen Sumari, tuzungumzie mfumo unafanya vipi kazi kitaalamu sasa.
Amen. Naam. Yes. Sawa.
Kabla sijaanza kuzungumzia, kwanza nielezee tu kwanza kawaida ambayo imezoeleka kwamba kama hivyo mtu anahitaji maegesho, anaenda anaegesha chombo chake cha moto, alafu hawa mtu wa parking yule anakuja anakuwekea tiketi ambayo alikuwa anakili namba yake ya gari, namba yake ya chombo cha gari, halafu anakuwekea bei husika, and then ukirudi unafanya utaratibu wa kumpatia kiasi cha fedha kile ambacho kimewekwa pale na unakuwa umetimiza malipo yako. Kwa hiyo sasa hakuna tofauti au kitu kipya kinachofanyika huu mfumo unavyokuja. Huu mfumo unavyokuja maana yake hivi vitu vyote vinafanyika kitaalamu, hivyo kielektroniki, kuanzia kutambua namba ya gari mpaka kupanga bei ya gari hiyo, kwa sababu lazima kutokana na gari na eneo ambalo umeegesha, hivyo vyote vinafanywa kielektroniki. Na mfumo huo unatambua chombo kimepaki katika hifadhi za barabara katika eneo husika, na inatambua kwamba ili tozo yake inatakiwa ada ya kiasi kadhaa. Kwa hiyo hapo hizo taarifa zinakuwa tayari zimeshachukuliwa. Sasa ni jukumu la yule mmiliki au mtumiaji wa chombo cha moto kufanya malipo, kwa sababu inafahamika kwa mujibu wa sheria na ni wajibu kwamba ulipe ada ya maegesho. Kwa hiyo mpaka pale wewe umetumia huduma ya maegesho, kwa hiyo unapaswa kulipa. Kwa hiyo sasa utaratibu wa kulipa pale ndio tofauti. Mfumo huu unakuja kuondoa ile malipo ya fedha taslim, ile cash. Kwa hiyo wewe unafanyaje jinsi kufanya utaratibu wa malipo? Kama alivyoelezea Damwasiti hapa kwamba serikali imehimiza kwa mujibu wa sheria ya fedha kwamba malipo yote yafanyike kielektroniki kupitia mfumo wa kielektroniki wa serikali ambao ni GPG. Kwa hiyo mfumo huu umeunganishwa malipo yake moja kwa moja na mfumo wa serikali ya GPG. Kwa hiyo na jinsi ya kufanya malipo ya serikali yote inatambulika, lazima uwe na kumbukumbu namba, control number. Unaona, kumbukumbu namba. Malipo yote ya serikali lazima unahitaji kumbukumbu namba kufanya hiyo. Kwa hiyo unachopaswa wewe mtumiaji ni kwamba kufuata utaratibu wa jinsi ya kupata hii kumbukumbu namba. Halafu ukishapata kumbukumbu namba unaweza kufanya malipo yako. Sasa unapataje kumbukumbu namba? Kumbukumbu namba yako unaweza kuipata kutumia mtandao wa simu ambayo unapiga hizi namba nyota 152 nyota 00 reli. Halafu unafuata utaratibu pale ambapo utachagua huduma ya parking na utaingiza namba yako ya gari, halafu utapata ujumbe mfupi ambao unakupatia ile kumbukumbu namba. Then ile kumbukumbu namba wewe unaweza kufanya malipo katika kutumia wakala au kutumia mitandao ya simu hii Tigo, Voda, T-Pesa, Halo Pesa, hata kwenda benki ukatumia ile control number kama huduma nyingine zote za serikali unavyofanya malipo yake. Kwa hiyo unalipa kiasi kile.
Kwa hiyo mimi nikipaki pale, nikiegesha gari langu pale, na chukua simu yangu nafuata utaratibu wa kulipa.
Yes, yes.
Na watu wengine wakitaka nani ambao si waaminifu wakiondoka bila
Yes, ndio nasema mfumo huu unatambua namba za gari kwa sababu unasoma namba ya gari, kila gari ambayo iko katika eneo la hifadhi inatambua. Kwa hiyo automatically inakuwa imeshatambua nani yuko katika eneo la maegesho.
na akiondoka
Akiondoka taarifa yake ipo, kwa hiyo anajulikana hajalipa. Kwa hiyo ufuatiliaji unaweza ukafanyika kwa njia hiyo, kama vile ambavyo traffic police akikuandikia fine pale, wewe unaondoka zako utalipa kwa wakati wako, lakini kuna muda maalum ambao unatakiwa ufanye hayo malipo. Baada ya hapo hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo tumekwenda katika namna hiyo ya kielektroniki. Kwa hiyo hakuna mapato yanaweza kupotea. Kwa hiyo utajua wale ambao wanakaidi na utawajua wale ambao wana raia wema ambao, lakini hii pia kwa kuongezea inaleta imani ile kwamba hata mtu yule mlipaji anakuwa na imani yake kwamba amelipa ile imeenda moja kwa moja serikalini na inaongeza uzalendo vile vile. Yeah.
Gharama zitabadilika, zitakuwa tofauti na zile awali,
Of course gharama hazitobadilika sana, lakini pia zitabadilika kwa sababu pia sasa hivi tunatumia sheria za jiji, lakini pia TARURA tutakuja na sheria zetu.
lakini zitabadilika.
Na sasa hivi mfano magari haya madogo kwa siku kwa mkoa wa Mwanza ni 1500 na mfano bodaboda shilingi 200, na hizi bajaji shilingi 500, na kuna magari kuanzia tani kadhaa shilingi
Shilingi 500.
2000 na 3000.
2,000, 2,500, 3,000 mpaka 10,000.
Baskeli?
Baiskeli sio chombo cha moto. Yeah, kwa hiyo hizo ndo gharama zetu, ni ziko manageable, yani ziko kwa sababu tumefanya hiyo utafiti kwa of course za jiji ziko juu, sisi tumezipunguza kidogo ili kuangalia na ile hali ya wananchi, ya wale wadau actually, yeah.
Bwana Sumari, mpaka hivi sasa kuna changamoto gani ambazo mmeziona katika mfumo mpya ambao kwa majaribio mmeona Mwanza?
Changamoto kubwa ni kwamba elimu inahitajika. Elimu hii inatakiwa iwe endelevu. Tulishatoa elimu na kama hivi ninavyokuelezea hapa unaweza ukawa umeona kwamba umeelewa, lakini tumeona kwamba raia wako tayari kutumia mfumo, lakini wanapata changamoto ya jinsi ile mara ya kwanza. Kwa hiyo inabidi kama vile tuwashike mkono kuwasaidia. Na tumeweka dawati la kupokea malalamiko na changamoto zote na utaratibu jinsi wa kutoa elimu vile vile na namba zetu za simu. Kwa hiyo watu wanapiga, tunawasikiliza, tunawasaidia, tunawaelimisha vile vile. Kwa maana wengine wamekuwa wanakuwa wanasubiria tena wale watu wengine wanapiga wanauliza, mbona yule mtu wa kukusanya ada ya maegesho wako wapi, mbona wamepotea? Kwa hiyo ndio nafahamisha kwamba kuna utaratibu mpya wa kielektroniki. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa vile ya huu ujio mpya imekuwa ni changamoto hiyo kutoa elimu, lakini inaonyesha na takwimu zetu zinaonyesha baada ya kuelimisha mtu yule anakuwa na yeye tunamwasa aende kumwelimisha na mwenzie na mwenzie, hivyo ili kuongeza kupunguza hizi changamoto za namna hiyo. Lakini kikubwa imekuwa elimu, na sana sana ni hicho, ni elimu, yeah.
Mwasi, tunafikiri tutegemee lini sasa mfumo huu kuanza rasmi
Mfumo kwanza ushaanza kwa majaribio tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka huu mkoani Mwanza, na upo kwa miezi mitatu, na tunazikabili hizi changamoto, tunarekebisha mambo madogo madogo ya kimfumo ili tunataka mfumo uwe tunasema user friendly, uwe rahisi kwa watumiaji, na tunafikiria kuongeza tena miezi mitatu.
kwa majaribio Mwanza
Kwa hiyo takriban labda miezi 6 ya majaribio, then kutoka hapo sasa tuta roll out katika, au tutausambaza katika miji hii. Nadhani next Dar es Salaam wakae vizuri, wawe tayari, kwa ndio maana tunapitia katika vyombo vya habari na wenyewe wawe ya watu wote Tanzania, yani wawe informed kwamba malipo sasa hivi ya serikali yoyote tunataka kuingiza katika mfumo wa kielektroniki, yani kusiwe na third party, yani mtu wa tatu kumsaidia serikali kukusanya mapato yake.
kwa ajili ya kupokea mfumo? Naona mtapoteza ajira za watu wengi lakini.
Kama sisi TARURA tumejipanga na tuna kitengo cha mambo ya kijamii ambapo inatoa elimu kwa wananchi wote kuwahamasisha waunde vikundi, wawe na vikundi ili wapate kazi TARURA, kwa sababu sheria ya manunuzi ya Tanzania inasema kwamba 20% ya miradi katika halmashauri lazima iende kwa makundi maalum. Umeona, na makundi maalum kuna wale walemavu, wazee, vijana, umeona. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu tunahamasisha na kuwaonyesha taratibu za kujisajili vile vikundi ili viweze kupata kazi TARURA. Na katika hizo kazi zenyewe ni yale matengenezo madogo madogo ambayo yanahitaji nguvu kazi, tunaita labor based technology. Kwa hiyo hiyo tunaifanyia kazi sana, na vikundi tunaendelea kuviform, kuviunda karibia mikoa 5 tayari tunaendelea kuhamasisha katika kuunda hiyo vikundi. Kwa hiyo mbadala tunao, hatuwezi
Asante sana. Mbadala mna. Nashukuru sana Sumari, nakushukuru mtaalamu wa masuala ya mifumo hii, mfumo mpya huu ambao unatarajiwa kutumika
Asante sana.
ndio.
kwa sasa huko majaribio huko Mwanza. Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Mwasiti Kitego
Kitogo
Kitego, Kitogo. Majina haya ya Kizaramo, Kidigo.
Kidigo.
Majina ya Kidigo bwana. Mwasiti Kitogo. Nakushukuru. Naamini tumekufahamu vema asubuhi hii kuhusiana na mfumo mpya huu wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato, kwa maana kwamba yule ambaye atakayeegesha gari lake sehemu atapaswa kulipa mapato yake kupitia mfumo huu wa kielektroniki, na huo utaratibu wa kulipa umeshaelekezwa, hakuna ujanja ujanja tena, na hauwezi ukakimbia huu mfumo. Ukitoroka tu katika eneo hilo, basi utakumbana na vyombo vya dola na itakuwa ni malipo zaidi. Kwa nukta hii niseme na kushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa nami tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo atakuwepo Sofia Kilumanga hapa katika kukuchangamsha katika eneo la burudani. Asante sana, hadi wakati mwingine tena. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakie siku njema isiyokuwa.